Kila mchezaji anakuwa bora kutokana na namna jinsi ambavyo anafuata program za mwalimu. Kwa hiyo mwalimu na imani kubwa kwamba anatengeneza kikosi ambacho kinaenda kupambana. Nimeona mabadiliko kwa namna jinsi ambavyo Simba wana link kutoka sehemu ya ulinzi, sehemu ya kiungo hadi kuja sehemu ya ushambuliaji. Tazama kwa mfano moja ya goli ambalo lilinishawishi mimi kwanza kuamini kwamba Pablo Franco anakuja kubadilisha kitu ndani ya klabu ya Simba ni ile goli la Kibu Dennis kwenye mchezo uliopita. Tazama namna jinsi ambavyo Simba waliandaa mpira, unatoka kwa Joash Onyango unakuja kwa Mohamed Hussein Tshabalala, ana receive mpira, anamwangalia Meddie Kagere amekaa katika eneo gani, kamwekea, wakagongeana, kamwekea Kibu Dennis ambaye tayari ukuta wa Ruvu Shooting ulikuwa umeshamziba, hawezi kushuti, hawezi kudribble, akafanya akabidi atanue uwanja kupeleka kwa Shomari Kapombe. Unajua kabisa hiki kitu kinafanyiwa mazoezi uwanjani, ndio maana wanacheza kwa kulink. Alivyocheza Shomari Kapombe hakuona jiza, akapiga cross ambayo kwa akili ya Meddie Kagere akaenda kuruka ule mpira ukawapoteza mabeki pamoja na goalkeeper wa Ruvu Shooting. Kibu Dennis akawa tayari yupo kwenye nafasi na kufunga goli. Moja ya kitu kingine ni namna jinsi ya mikimbio kwenye safu ya ushambuliaji. Siku zote wanasema timu yenye nidhamu katika safu ya ushambuliaji, hamwezi namba 8 ama mchezaji yoyote anatoka na mpira nyuma, hasa anaenda kwenye goli. Haitakii muende straight moja kwa moja kwenye goli, inatakiwa mtengeneze X. Yaani unapozungumzia X ama mtengeneze V, mnapishana, mmoja anaenda hivi, mwingine hivi, namba 9 na namba 10, ili namba 7 na namba 11 wanaweza kufanya nini? Wanakuja kuingia ndani, wakati namba 9 na namba 10 mnatanua kutoka nje. Pale mnafanya mnatengeneza gap la namba 8 ama namba 6 kuja kuingia na mpira na kuweza kushuti.
Na zile stories za hapa na pale. Kwanza kabisa sasa hivi tupo katika mapumziko kidogo, ligi imesimama, lakini huku Simba wapo kambini, lakini pia na Yanga pia wapo kambini kujiandaa na Mbeya Kwanza. Lakini Simba na wenyewe pia wanajiandaa na mchezo wao wa shirikisho ambao wanakutana na Red Arrows. Sasa tuanzie kwanza kuchambua kikosi cha Simba. Kikosi cha Simba kimekuwa kikipata matokeo mabovu kipindi cha nyuma, yani sare ambazo haziridhishi, lakini pia juzi hapa tumepata mabadiliko ya kocha mpya amefika, tumeona mpira mwingine. Sasa kama wewe ni ikiwa wewe ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo zaidi, tuangazie kwa timu ya Simba ambayo sasa ina mwalimu mpya zaidi.
Kitu cha kwanza, unajua siku zote maandalizi ndio kutengeneza mazingira salama ya kwenda kushinda mechi. Nadhani mwalimu anaandaa program kabla ya mechi kwamba tunahitaji kufanya hiki na hiki ili tuweze kushinda mechi ambayo tunaenda kukabiliana nayo. Na siku zote kazi ya mwalimu ni kitu cha kwanza ni kuwajenga kisaikolojia wachezaji, wasiangalie matokeo yale ambayo yamepita, hasa matokeo ya Galaxy ambayo ilipoteza 3 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia licha ya kwamba alishinda mchezo wa ugenini, sasa usiende kuwapa kiburi Simba kwamba sisi tunaweza kushinda ugenini, lakini issue ni kwamba tuangalie kwa namna jinsi ambavyo vilabu vyetu vya Tanzania, hata timu ya taifa ambavyo imekuwa vikishindwa kupata matokeo hasa vikiwa hapa nyumbani. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mwalimu anatakiwa kuwajenga kisaikolojia wachezaji, alafu baada ya hapo ni kuanza wachezaji kufuata program kwa namna jinsi ambavyo anahitaji kwenye mechi, tuende na approach ya aina hii. Kwa mnapokuwa mazoezini mnakuwa mnaandaa approach ya kwenda kukabiliana na game ambayo ipo mbeleni. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa, sio kwenye makaratasi tu, hata kwenye soka barani Afrika. Kwa hiyo hata unapozungumzia vilabu bora, huwezi kusahau kutaja klabu kama ya Simba kwa miaka hivi karibuni, kutokana na kile ambacho wamekifanya. Tumeona wamefika robo finali msimu uliopita, lakini pia msimu huu licha ya kwamba tulitarajia kwamba wanaweza kufika hata hatua ya makundi, mambo yakaenda kuwa ndivyo sivyo, akatokea kama ya msimu ule UD Songo anamtoa Simba hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So dhidi ya Red Arrows ni moja mechi kubwa, mechi ambayo kitu cha kwanza kutokana na namna masharti ambayo amempa mwalimu Pablo Franco, anahitaji matokeo sana, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vipo kwenye mkataba ni kwamba Anatakiwa aifikishe Simba katika hatua ya robo finali michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo hivyo basi hii ni moja ya karata yake ya kwanza kuanza kuchanga vizuri kuhakikisha kwamba anarejesha matumaini na neema za wanasimba hata kwa Tanzania pia, kwa sababu Simba akifika katika hatua ya robo fainali bado tutakuwa na nafasi ya kwenda kushirikisha timu nne kwenye michuano ya Afrika, yani CAF. Kwa hiyo ni kila yoyote ambaye anahitajika katika kikosi cha Simba, iwe ni benchi la ufundi, viongozi, bodi ya Simba, lakini pia hata wachezaji wao wenyewe kufocus katika mechi hii, kwa sababu ni mechi kubwa ambayo inaiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho. Na imani kikosi tumeona baadhi ya wachezaji wamekuwa na performance za hapa na pale, lakini pia baadhi ya wachezaji tumeona performance zao zimeshuka baada ya kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wa wale. Lakini cha msingi ni kwamba siku zote kila mchezaji anakuwa bora kutokana na namna jinsi ambavyo anafuata program za mwalimu. Kwa hiyo mwalimu na imani kubwa kwamba anatengeneza kikosi ambacho kinaenda kupambana. Nimeona mabadiliko kwa namna jinsi ambavyo Simba wana link kutoka sehemu ya ulinzi, sehemu ya kiungo hadi kuja sehemu ya ushambuliaji. Tazama kwa mfano moja ya goli ambalo lilinishawishi mimi kwanza kuamini kwamba Pablo Franco anakuja kubadilisha kitu ndani ya klabu ya Simba ni ile goli la Kibu Dennis kwenye mchezo uliopita. Tazama namna jinsi ambavyo Simba waliandaa mpira, unatoka kwa Joash Onyango unakuja kwa Mohamed Hussein Tshabalala, ana receive mpira, anamwangalia Meddie Kagere amekaa katika eneo gani, kamwekea, wakagongeana, kamwekea Kibu Dennis ambaye tayari ukuta wa Ruvu Shooting ulikuwa umeshamziba, hawezi kushuti, hawezi kudribble, akafanya akabidi atanue uwanja kupeleka kwa Shomari Kapombe. Unajua kabisa hiki kitu kinafanyiwa mazoezi uwanjani, ndio maana wanacheza kwa kulink. Alivyocheza Shomari Kapombe hakuona jiza, akapiga cross, cross ambayo kwa akili ya Meddie Kagere akaenda kuruka ule mpira ukawapoteza mabeki pamoja na goalkeeper wa Ruvu Shooting. Kibu Dennis akawa tayari yupo kwenye nafasi na kufunga goli. Moja ya kitu kingine ni namna jinsi ya mikimbio kwenye safu ya ushambuliaji. Siku zote wanasema timu yenye nidhamu katika safu ya ushambuliaji, hamwezi namba 8 ama mchezaji yoyote anatoka na mpira nyuma, hasa anaenda kwenye goli. Haitakii muende straight moja kwa moja kwenye goli, inatakiwa mtengeneze X. Yaani unapozungumzia X ama mtengeneze V, mnapishana, mmoja anaenda hivi, mwingine hivi, namba 9 na namba 10, ili namba 7 na namba 11 wanaweza kufanya nini? Wanakuja kuingia ndani, wakati namba 9 na namba 10 mnatanua kutoka nje. Pale mnafanya mnatengeneza gap la namba 8 ama namba 6 kuja kuingia na mpira na kuweza kushuti. Ndio kile ambacho Simba walikuwa wanafanikiwa hasa kipindi cha Chama, namna jinsi Chama na Miquissone, namna jinsi ambavyo walikuwa na link katika safu ya ushambuliaji, na mwisho wa siku inawapa nafasi hata viungo kuweza kufunga. Ndio maana tunaona performance ya kina Bernard Morrison, kwa sababu wanatafuta namna ya kuingia
Tumeona mabadiliko makubwa ndio, lakini je, mabadiliko hayo yanasababisha kwa washabiki au viongozi wa Simba kusahau ile mizimu ya Chama na Miquissone?
Kitu cha kwanza mwalimu ajue kwamba amekuta Simba ipo kwenye pressure kubwa sana. Yaani hicho ndo kitu cha kwanza. Na kitu kingine nahitaji kurudisha apooze zile pressure za wana Simba. Kwa sababu ukitazama shabiki yeye anachohitaji ni matokeo, timu kushinda. Lakini hawawezi kufanya nini? Timu ikishindwa hawana moyo huo, lazima watakupiga mawe. Tazama msimu uliopita Jurgen Klopp ndani ya kikosi cha Liverpool. Nadhani timu ilikuwa haina matokeo mazuri. Akina Mohamed Salah ambao ukitazama kwa hivi sasa ndio mfungaji bora ambaye anaongoza kwenye ligi ya EPL, lakini kwa namna jinsi ambavyo alienda kufanya, akaenda kuboresha viwango vya baadhi ya wachezaji ambao waliopo kwenye kikosi. Baada ya kuboresha vile viwango, akaja msimu huu na hali mpya, nguvu mpya. Tazama Liverpool ambao waliopo msimu huu na Liverpool ambao walikuwa msimu uliopita. Kina Sadio Mane tunaona kile ambacho anakifanya ni tofauti kabisa. Ama unaweza kutazama kwa namna jinsi ambavyo klabu ya Chelsea msimu uliopita kipindi cha Frank Lampard ilikuwa haina muunganiko mzuri, lakini wachezaji ni wale wale. Alichokuja ukifanya Thomas Tuchel ni kwamba akaamua kwanza kuwajenga kisaikolojia wale wachezaji, baadaye akaja kuweka mfumo wake. Unaona Chelsea sasa hivi anacheza na back 3. It means kwamba ni mfumo ambao tayari umeclick kwa mwalimu. Na mwisho wa siku tumeona amebeba UEFA msimu uliopita, lakini angalia msimu huu ukitaja timu tishio hadi hivi sasa hutaki kukutana nayo. Juve alikuwa anakula 4 pale. Unaona, siku mbili zilizopita. Kwa hiyo ni kitu ambacho unajua kabisa timu inahitaji mipango. Timu inahitaji kwa namna jinsi wachezaji ambao wanahitaji kujengwa kisaikolojia, lakini pia nao pia wachezaji wanahitaji kufuata program za mwalimu. Ndio maana tunaona Simba endapo kwanza wakimpa mwalimu muda na baada ya hapo akatengeneza kikosi, kwa sababu tumeona baadhi ya wachezaji wanatokea benchi na wapa nafasi timisi kwamba anatafuta first 11. Baada ya hapo atatulia kwamba sasa hapa yupi anafaa kuingia kwenye first 11, yupi hanifai, yupi ni mwanzishe benchi na yupi atafaa kuanza kwenye first 11 na yupi asubiri jukwani. Kwa na imani kubwa Simba ni timu kubwa, ina kikosi kipana, inaweza kufanya mambo makubwa kutokana na namna kile ambacho Simba utakuwa amejiandaa hasa kuelekea katika mchezo huu ambao wanaenda kucheza dhidi ya Red Arrows ya kule nchini Zambia. Ni mechi kubwa, ni mechi ambayo Simba inatakiwa kwenda matokeo mfukoni.
Naam. Hayo ni maoni ya mchambuzi hodari kabisa machachari Almanus kama unavyomsikia hapo, lakini pia usisahau tu kusubscribe hapo chini ni B24 Online TV. Bado tupo na mchambuzi wetu, lakini sasa tuelekee au tuangazie katika ligi yetu ya Bongo. Tuseme ligi ya Bongo, tuseme ligi ya Tanzania, ligi kuu ambayo sasa hivi kidogo tumeona GSM wamewekeza pale, TBC nao wamewekeza, taasisi mbalimbali zimetia mzigo pale. Sasa tuje katika viwanja. Viwanjani katika michezo hii hapa, marefa wamekuwa wakinyosha vidole sana hasa na baadhi ya viongozi lakini pia mashabiki. Unadhani labda hiyo inaathiri vipi ligi yetu kwa msimu huu, kwa sababu lawama za marefa au lawama za marefa zimekuwa ni kubwa sana kila msimu unaofika, na inafikia hatua sasa watu wanaona wenyewe sasa kwa sababu ligi yetu inaoneshwa, iko wazi.
Nadhani siku zote ndo maana wameweka marefari wanne. Timisi kwamba kuna refari ambaye ndo anakuwa na maamuzi ya mwisho, refari wa katikati, lakini pia kuna lazima ni wale wa pembeni. Sasa wale wa pembeni ni marefari wasaidizi, timisi wanamsaidia mwalimu wa katikati. Sasa inapokuja kutokea refari wa katikati hajaona tukio, basi refari wa pembeni anatakiwa active, awe active katika kufanya nini? Kumsaidia mwamuzi wakati. Kwa inapokuja kutokea hapo mwamuzi wakati anakuwa na misimamo yake, mwisho wa siku inakuja kutokea kunakuwa na mgongano wa mawazo ya hapa na pale. Na imani kubwa, ndo maana tuliona kwa wenzetu barani Ulaya wakaja na mfumo wa video assistance referee, it means kwamba VAR, ambayo kwa namna moja ama nyingine imefanikiwa kutatua baadhi ya mapungufu ya yale ambayo wanafanya marefari. Tumeona kuna baadhi ya magoli yanakataliwa wakidai ni offside, lakini ukirudi kwenye video assistance unakuta ni goli, au kama kuna goli linafungwa wakati tayari mchezaji alikuwa offside. Kwa mfano mechi kati ya Liverpool pamoja na Porto, michuano ya UEFA, moja ya goli ambalo alifunga Sadio Mane alikuwa tayari ameshazidi na alikuwa ameshazidi mkono, unaona, lakini video assistance referee VAR ikaenda kuamuru kwamba hii ni offside, sio goli, na tayari watu walikuwa wamesha nyanyuka kwenye viti wanashangilia, lakini video assistance referee VAR ikaja kukataa kwamba hili sio goli. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwa mataifa ya wenzetu wameendelea wakaenda kubadili kwa kuweza kujaribu kupunguza baadhi ya makosa, kwa sababu huwezi ukasema umepunguza makosa moja kwa moja. Makosa yapo mambo mbalimbali ambayo mwamuzi hawezi kuona. Mwisho wa siku wanakuja ku replay video, inakuja kuonesha kwamba mchezaji fulani alifanya tukio fulani, mwamuzi kuona. Unaona? Kwa hiyo ama ulitoa kadi nyekundu pasipo kustahili. Unaona? Ama ulitoa adhabu ya kadi ya njano pasipo kustahili. Marefari nao ni wanadamu. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na makosa ya kiwanadamu. Kwa hiyo tunapofika hatua ya kuanza kuwatupia mawe, hatuwajengi. Lengo na nia ni kwamba inatakiwa chama cha marefari Tanzania ambao wanawatengeneza wa marefari kukaa na marefari, kuwafanya, kuwashauri, kuwajenga namna jinsi ya kuwa active kutokana na matukio.
Unadhani changamoto hasa ambayo inawakuta hao marefari wetu hasa huwa inatokana na nini? Ni kwamba labda maana nadhani refari mpaka anapewa mechi ni refa ambaye ameshakamilika tayari, anajua kusimamia sheria zote za mpira hasa unapokuwa dimbani. Je, shida kubwa ni iko wapi hasa?
Nadhani ni umakini kwa marefari wetu. Bado umakini hawana, lakini pia ni kutokana na elimu ambayo wanapewa. Pengine kungekuwa na kila baada ya nusu msimu ama baada ya msimu kunakuwa na ile kukaa kwa marefari moja kwa moja, wanakaa wote wanaelezeana mapungufu yale ambayo wameona msimu mzima. Baada ya hapo wanakaa wanaweka mpango mkakati namna jinsi ambavyo wanaenda kuanza msimu mpya. Hivyo basi, kama refari kwa mfano Elisasi alifanya kosa msimu uliopita likaja kujirudia katika mechi nyingine, anajua kabisa kwamba hili tukio liliniweka matatani mimi, lakini nahitaji kuwa makini kuweza kufanya nini, kuamua kama ni tuta liwe ni tuta, kama ni sio tuta siwe tuta. Sawa, kuna maamuzi mengine mwalimu anaweza, referee unaweza kung'ata filimbi, lakini kutokana na namna jinsi ambavyo pressure mchezo na namna jinsi ambavyo mchezo ulivyo, unaweza ukajua referee namna jinsi ya kuweza kupoza tempo ya ule mchezo. Kwa hiyo kunakuwa na vitu vingi ambavyo marefari wanatakiwa kujengwa katika kuelekea msimu mpya. Ukitazama kwa namna ambavyo ligi yetu ya Tanzania ilivyo msimu huu, nadhani sidhani kama utaratibu huu wa kukaa na marefari baada ya msimu kuisha kwamba sasa jamani msimu umeisha. Sasa kitu gani ambacho tumekiona? Tumefeli wapi? Na tumefani na baada ya hapo kujua mapungufu walipofeli, sasa msimu huu tunaanza na tunaingia na mkakati mpya. Nini ambacho tufanye ili kuweza kufanya nini? Kufanya vizuri msimu ujao. Kwa sababu moja ya kitu ambacho kinachangia ligi kuwa bora, pia kuna marefari huwezi kuwasahau, kwa sababu ndio wanaoendesha, wanaochezesha ile michezo. Kwa usipomtaja refari kwenye ligi it means kwamba hiyo ligi haina refari. Kwa refari naye ni mtu wa muhimu kutajwa kwenye ligi. Unaona? Ndio maana wameandikwa kama ni sehemu na wamewekwa kama ni sehemu moja ya benchi ama moja ya watu ambao wanahitajika kwenye soka. Unaona? Kwa hiyo na imani kubwa kwamba kuwekwe utaratibu wa aina hiyo ambao utaweza kuwasaidia baadhi ya marefari kuweza kuwafanya nini? Kuwajenga. Lakini pia adhabu, sawa, adhabu zinatolewa kwamba mwamuzi ulifanya vibaya au ulifanya maamuzi ambayo eneo sio sahihi, lakini kwa wakati mwingine inafika unazoea unakuwa sugu. Unaona? Ndio maana nakumbuka wakati tunacheza sisi mpira tukiwa watoto wadogo, tulikuwa tunakatazwa kucheza mpira, unachapwa kabisa. Lakini mwisho wa siku ikifika unaamua kufanya nini? Yaani unaenda kucheza kwa sababu ule ni wakati wa kuenjoy. Unaona? Kwa hiyo yani hata mama kupige vipi lakini kesho utaenda tu ili mradi ukafanye ukaenjoy na wenzako. Kwa hiyo unakuwa sugu tayari. Kwa hiyo adhabu pengine haziwaletei nani, bado haziwajengi. Sawa, zinawapa nani umakini, zinaongezea umakini, lakini sio sana kivile kama ambavyo ungeweka utaratibu ambao utakuwa ni mpango madhubuti kuweza kuwatengeneza marefari kuwa bora zaidi, wengine kuitwa hata kwenye michuano mikubwa. Kwa mfano hapa Tanzania tumebahatika kuwa na Frank Komba ambaye anachezesha michuano ya klabu bingwa, hata michuano ya kombe la shirikisho. Ni mwamuzi wa pembeni. Ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine yani yupo makini sana. No. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo inahitajika kwenye soka letu.